Kiumbe yoyote. Lakini je, ilikuwaje hali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwaje siku ambayo mimi ninaozungumza na wewe unaonisikiliza, siku ambayo malakul mauti atakuja kubisha hodi katika nyumba yangu na nyumba yako, wakati anapokuja kuchukua roho yangu na roho yako, ikiwa sisi tuna madhambi mfano wa milima na tukikanywa hatuwezi kukanyika, itakuwaje siku hiyo? Siku itakuwa ni mzito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika mwezi wa mfungo sita sawa na mwezi aliyozaliwa, malakul mauti anabisha hodi katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, ya akhi malakul mauti, ajiitani zaira am qabidha, vipi naona leo umekuja mapema, umekuja kunitembelea au umekuja kuchukua roho yangu? Malakul mauti anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya habibal khalqi, ewe mpenzi wa Allah, mazatu qablika fi dari dunia, sijawahi kumtembelea yoyote katika maisha haya ya dunia. Kwa mapenzi yangu ninapokwenda ninakwenda kuchukua amana niliyotumwa na Mola wangu, na siku ya leo umirtu an akuna bika shafiqan wa alaika raufa, nimeamrishwa kwako wewe niwe mpole mno na niwe mtaratibu mno na niwe mnyenyekevu wakati nitakapochukua roho yako. Wakati huo kenda kwa sura mzuri, sura ya kufurahisha, sura ya bashasha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatuma aliposikia mlango umegongwa, akaanza kutamka maneno makali, akasema, Fatuma, ni nani ambaye anamhangaisha baba yangu akiwa yuko katika ishtighali na mshughuliko wa maradhi? Nani anayemshughulisha baba yangu? Yeye ameshughulishwa na hali mzito ya maradhi, akiwa Mtume wakati huo jasho linamwaika, hali yake imebadilika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura yake ya uso imeshabadilika. Mundi akiushusha hawezi kuupandisha mpaka asaidiwe kupandishwa juu ya kitanda. Hali ya Bwana Mtume ikawa ni mzito, anazungusha kichwa kulia na kushoto, kushoto na kulia, yuko katika sakaratil mauti. Fatuma akaangalia dirishani kumwangalia nani aliyegonga mlango, na malakul mauti kaangalia dirishani kumwangalia nani anayetamka maneno hayo. Jito la Fatuma na la malakul mauti likagongana kwa sekunde. Wakati amekwenda kwa sura mzuri, sura ya furaha, sura ya bashasha, malakul mauti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatuma wakati huo akaanza kuona mwili unatetema, nafsi ikafadhaika na moyo ukapata hofu. Mtume anamuuliza, ya Fatuma, ewe Fatuma, man bil babi hal taarifinahu, nani kagonga mlango na unamjua huyo ambaye amegonga mlango? Huyo unaomzungumza naye unamjua? Fatuma akamwambia, ya abi, ewe baba yangu, man hadha alladhi aqsha'ara minhu jildi wa rajafa minhu fuadi, ewe baba yangu nipe habari. Bilbabi shakhasun qad nahani wa afzani ma raaitu asila, penye mlango pana mtu ambaye mtu huyo amenishangaza na amenifadhaisha, mtu ambaye sijawahi kumuona tangu kufahamu kwangu, tangu kuzaliwa kwangu. Ewe baba yangu, nipe habari, ni mtu gani huyo ambaye anatetemesha mwili wangu na kufadhaisha nafsi yangu na kutia hofu moyo wangu? Ewe baba, nipe habari ya mtu huyu. Sauti ya Bwana Mtume inatoka kwa shida, ulimi unakwenda uking'atang'ata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali nzito, katika sakaratil mauti. Mtume akanyanyua ulimi wake, maneno yake yanatoka kwa dhiki, machozi yanadondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akampatia jawabu mwanawe ili ampe faraja, akamwambia, ya Fatima, ewe Fatuma, hadha hazimul ladhat wa mufarriqul jamaat wa mukharribul buyuti wa dur wa muammarul qubur wa muyatimul atfal wa murammirun nisa wa mufji'ul ahbab wa musawidul a'tab wa Fatuma, hadha hazimul ladhat. Ewe Fatuma, huyo ndo mwenye kukata ladha, ladha ile ambayo Fatuma unaipata wewe na baba yako, wewe na wapenzi wako, wewe na ndugu zako. Fatuma, elewa leo inakatika. Wa mufarriqul jamaa, ewe Fatuma, huyo ndiye ambaye anawatenganisha waliokuwa wengi. Hebu angalia kuliani kwako na kushotoni kwako, wako wapi wazee wetu tuliokuwa nao? Wako wapi ndugu zetu ambao tukikaa nao kikao pamoja, tukiwa na shughuli, tukiwa na jambo la gharama, tukiwa na sherehe zetu, ndugu zetu na watoto wetu, tunakaa nao meza moja, tunafanya mipango yetu, jambo linakuwa liko rahisi. Wako wapi walimu wetu? Wako wapi mashehe wetu? Leo wameondoka, wako chini ya matabaka ya udongo, tumebakishwa mimi na wewe. Leo tukikutwa ni mambo, tukikutwa ni sherehe, tukikutwa ni misiba, hatuna wa kumshauru. Sisi ndio tunaoshauriwa, tunahangaika na kuteseka. Watoto wanatuzunguruka, hatujui tufanye nini. Wako wapi walimu wetu? Tulikuwa na mwalimu wetu. Mara ya kwanza nilikuja katika sehemu hii, tulikuwa tuna shekhe wetu, mwalimu wetu ambaye alikuwa mpendwa, Mwalimu Zumbe. Leo nakuja namuulizia katika sehemu hii, mtu ambaye alitupokea katika nchi hii, mtu wetu wa mwanzo akatukaribisha katika sehemu hii. Leo nauliza, naambiwa leo imebakia.